Sisi ni watu wa Githunguri ambao wametembea hapa kwa hii project hapa Kisii County. We are very, very humbled. We've been here for some benchmarking tours. Yesterday tulikuwa tumetembelea wakulima wa kahawa wa Kenyenya Coffee Park, Coffee Society.
Kenyenya.
We are hosted here by the governor, Honorable Simba Arati. Jana tulikuwa na mjumbe wa eneo hilo anaitwa Obadia, na leo tumekuja hapa kuona project ya pili ambayo ni banana value addition. We are very happy to be hosted by the gracious lady Vicky ambaye anajulikana sana hapa.
Vicky.
Kazi yake ni kuinua wamama, kuinua wakulima wa mandizi, na tumesikia vile anafanya kazi ya kutengeneza value addition products, na nimekuja hapa na watu wa Githunguri sababu weather ya Kisii, kilimo cha Kisii kinafanana sana na kilimo chetu kule Githunguri. Mimi ni mkulima pia, mimi nalima mandizi, nalima kahawa na nimefurahi sana in my own capacity as a farmer kufika hapa ili nielewe vile hawa wa Kisii wanatupatia challenge ya kazi mzuri. Kwa hivyo tumekuja hapa, tumeona mandizi. Hii ni mandizi, sijui kama utamulika uone. Tumekuja hapa kuona hii mandizi. Kwetu hii mandizi tunaitumia kukula, tunaipika, tunaiita kiganda. Sijui hapa wanaita aje, wanahitaji hii
Ng'ombe.
ng'ombe.
Yes.
Sisi tunaiita kiganda, tunapika vizuri sana, tunakula kama matoke. Lakini sasa inaonekana kwamba production ya mandizi iko juu sana. Consumption hatuwezi maliza mandizi yote. Kwa hivyo lazima tujiulize, instead of ya kutupa hii mandizi, what we call farm gate waste or post harvest loss, tungefanya nini ile tutengeneze product. So I'm very excited because in this small project here, Vicky and her team has done a wonderful job. She's just decided to make sure that the banana value chain is benefiting not only the farmers, but even the consumers. So she's made wonderful products, and I'm excited to see that she's made some wine. This is made from ripe bananas.
Yes.
Banana ambazo zimeiva sana. Unajua kwetu kuna wamama ambao wanaweka mandizi iive, wanapeleka soko, lakini ile wanatupa ni nyingi sana. Hiyo inaitwa post harvest loss. Ndio tunafaa tujiulize vile tunaweza upscale hii project ya Vicky ili tutengeneze hii wine in large scale. Tuchukue hiyo mandizi yote ambayo imeiva, instead of ya itupwe, iwekwe kwa wine. So I am very proud that this is a woman who is doing this project. Other than that, naona ako na product zingine. Ametengeneza chakula ya kuku na ng'ombe na nguruwe. Na hii chakula ni pellet, nimeona ni pellet anatengeneza. And this is very good for the people, especially the people who are in dairy cows, in pig farming, in poultry farming, because I'm sure you know tunateseka sana kutafuta what we call carbohydrates volumes, because wanyama wanahitaji carbohydrates nyingi sana katika chakula yake. Ametengeneza mpaka cookies. Hizi ni cookies zinakaa kama biscuits, kutoka kwa bananas. I'm very excited. And she's made even crisps.
Banana crisps.
Ako na mpaka banana crisps ambazo ametengeneza kutoka kwa bananas. So we are here to benchmark to see how we can be able to make use of our bananas in the central region of Kenya, see how we can empower our farmers, also empower the young people who can be able to be absorbed for employment in the sector of value addition. So I am aware that she has a request. She has invited me as a member of parliament also, so that I can be able to catalyze the process of making sure that we make up a policy, a national policy that is going to help her make use of this banana component in our starches, especially our flour. Most of the maize flour we eat is not fortified. And if it is fortified, it is fortified with the elements that are not basically produced in Kenya. In fact, I know you know that we have fortified our ungas, a lot of our ungas, from amaranth. Amaranth is largely produced from Tanzania and Uganda, and to some extent Malawi. But we can, instead of importing amaranth from Malawi, we can fortify our ugali flour, our chapati flour, our uji flour with the bananas. So I think this is something that I will be very much interested to be part and parcel of that person who is going to push the bill and have the debate in parliament and ensure that the policy and the national policy is entrenched in the value chain so that we can be able to absorb as many bananas as possible.
Yes. Please.
So I'm here to benchmark. I'm very happy to learn.
Na pia nitafurahia sana kama nitaenda na hii wine inaitwa Sovita.
Sovita wine.
What does Sovita mean?
Sovita is the partners now.
The partner.
Vicky is Vicky, soy and TN plantain, banana inaitwa plantain.
Oh.
So ni partner wangu na mimi na ndizi itself. So it's called Sovita wine.
Very well. Sasa ni saa 5, hii wine ikifika saa 11 tutaionyesha vile inafaa kukaa.